Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho,
Yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana, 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 yanawezekana,
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
If you love me, then keep my commandments.
Ukiona wewe uko humu kanisani humu, tena waweza toka humu ukafanya yaliyo tofauti kabisa.
When you see, you're in church here, again you can go and do contrary.
Neno lengo, umenyang'anywa kupenda Mungu na shetani.
The intention, you'll be denied to love God by the devil.
Roho yako imetiwa kuchukizwa na la Mungu.
Your soul has been given to hate that of God.
Huo ndio upingaji huo.
That is the objection.
Sasa hasara ni kwamba wale waongofu unaojificha kwao, si kwamba hasara itakuwa kwao.
Normally the loss is those you hide yourself in doesn't mean
Yule mama unayejificha kwake asikuru, si kwamba ndiye ataona hasara.
the mother you hide yourself in
Yule baba unayejificha kwake si kwamba ataona hasara.
and the father you hide yourself in won't face a loss.
Ijapo leo huna madhara, uko salama, huna kuumwa, lakini hukumu haiji haraka.
Though today no risk with you, you are very safe, no pain with you. But the condemnation is not executed easily.
Ni neema ya Mungu inafanya kazi na wewe.
This is the grace of God working with you.
Jaliwa kurudi kupenda Mungu.
Being able to return and love God.
Na Mungu ndiye anaweza kukuumbia roho hiyo.
And it's God who can create in you that spirit.
Maana alisema Bwana, hatuwezi kufanya lolote wenyewe bila Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Because he said, we can't do anything on ourselves without Christ Jesus, Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikapata tabu nyingi, maana sikufanikiwa kuheshimu baba
That's why I had a lot of afflictions. Because I never prospered to honor my father and my mother.
na mama. Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikasomea mama, nikamwambia ilikuweje wewe?
One day I lectured my mother. I told her, how did this happen for you?
Maana alifika mahali mama analalama siku nyingi sana.
Because my mother got to a point and blaming my father so much.
Baba yenu huyu ukimpa pesa hata akisema anataka kwenda nunua nguo zenu anazikula huko.
Your father, when he gets money, he go and spends your money around here.
Nikamwambia ulipenda mwenyewe,
I told her, no, you loved him yourself.
si ulimchagua mwenyewe huyu?
You chose him yourself.
Mwanangu, sasa nifanyeje?
My son, what should I do now?
Ni baba yenu.
And this is your father here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe akikwambia nipatie zile pesa, tulikuwa tukafanya vibarua, tunampa mama aweke tukanunue nguo.
For you, we used to work as hirelings. We give our mother the money to keep that you buy.
Na baba akijua ya kwamba wanangu waliweka pesa kwa mama yao, mara nyingine anaziomba, anasema nipatie zile pesa za watoto, naenda huko madukani Shariani nikanunue nguo.
And once my father knows my sons have kept the money here, at times he says, give me the money. I'm going to the market center in Shariani.
Kwani atafika?
Will he go to the market?
Minazi kwetu ni mingi.
The liquor.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wazee kule ni pombe na wanawake, ndio maana hakuna maendeleo.
And the elders in that village, it's liquor and women. That's why no progress.
Haleluya.
Hallelujah.
Pombe na wanawake, pombe na wanawake.
Liquor and women. Liquor and women.
Mtu akipata 2,000 ni mwanamke anaoa,
When one gets 2,000 bribing a woman,
ndio mikorosho ikafa yote.
that's why all the cashew nuts dried up.
Maana wakipata pesa za korosho ni kunyang'anya mwingine mkewe au kuoa vitoto vidogo vidogo.
Because when they get the money from the cashew nuts, it's taking people's wives or maybe marrying young girls.
Kulikuwa na mikorosho mingi na michungwa mingi na michenza, ilikuwa imejaa hata hapo kwetu mjini.
We had a lot of cashew nuts and a lot of oranges and all the tangerines. They were full in our village.
Baba alikuwa nayo mengi, hakuna hata mkorosho mmoja, umebaki mnazi tu.
Right now, totally none. It's only coconut trees.
Tena nao juzi ulikuwa karibu kufa huo mnazi.
And at the same, the other time, they were almost the masses by the prayers here.
Rehema za maombi hapa tu, mvua nyingi hizi ndio ikaanza kuchanua tena, ilikuwa yaanguka yote.
Now it started growing again. They were all falling down.
Haleluya.
Hallelujah.